Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Breaking news.
Rais wa kwanza wa Zimbabwe ambaye ni mwasisi na baba wa taifa hilo, Robert Mugabe, amefariki dunia. Marehemu Robert Mugabe amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amethibitisha kifo chake akieleza jinsi alivyoguswa na kuondokewa na mpigania uhuru wa taifa hilo. Nitanukuu maneno ya rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Kwa majonzi makubwa natangaza kifo cha mwasisi na baba wa taifa la Zimbabwe Robert Mugabe. Rais Mnangagwa ameandika kupitia akaunti yake ya Twitter. Aliendelea kwa kusema, Mugabe alikuwa alama ya ukombozi, mpigania uhuru wa Afrika aliyejitolea maisha yake kwa ajili ya kuinua watu. Mchango wake kwa taifa hili na bara zima la Afrika hautasahaulika. Roho yake na ipumzike kwa amani, aliongeza rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa. Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi ambayo hayakuwekwa wazi. Alikuwa akipatiwa matibabu nchini Singapore mara kadhaa, lakini alipatiwa matibabu mfululizo nchini humo tangu April mwaka huu, mwaka 2019. Rais wa sasa wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa aliliambia taifa hilo kuwa Mugabe alikuwa anasumbuliwa na maradhi pamoja na uzee. Robert Mugabe alikuwa rais wa Zimbabwe tangu mwaka 1980 hadi mwaka 2017 alipolazimika kujiuzulu. Mwenyezi Mungu awape nguvu wale wote ambao wameguswa na msiba huu, ndugu jamaa na marafiki wa karibu na ndugu zetu kutoka huko nchini Zimbabwe. Pia aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Wote tuseme amen. Jina langu naitwa Middlesimba. Niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.